Yes bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tukuomba ubonyeze neno subscribe hapo chini lenye rangi nyekundu, kisha kitatokea kitufe cha alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeendelewa kufanywa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, hususan katika swala la kukiboresha kikosi chao, ambapo Simba siku ya leo mapema waliweza kutuhabarisha kwamba watakwenda kuwatangaza wachezaji watatu ambao wameweza kusajiliwa na kikosi hiki. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba imeweza kumtangaza siku ya leo ni Shabani Idi Chilunda, ambapo tunamshuhudia Shabani Idi Chilunda ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Azamu, ikampelekea mchezaji huyu kuuzwa katika klabu ya soka ya Tenerife inayoshiriki ligi daraja la pili pale nchini Hispania. Na tunaona kwa upande mwingine Simba wakaweza kumtambulisha mchezaji huyu katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo anakwenda kuongeza nguvu akisaidiana na kina John Raphael Bocco, akisaidiana na kina Moses Phiri pamoja na Jean Baleke. Lakini Simba siku ya leo ameweza kutangaza rasmi kumsajili kiungo hapo hapa nchini Tanzania, kiungo ambaye amecheza soka la kulipwa katika nchi ya Kenya. Hapa tukienda kumwongelea kiungo Abdallah Hamisi, ambapo kiungo huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kufanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu Hamisi Abdallah ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Simba miaka miwili, na huyu ndiye mbadala wa Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu ambaye ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini Abdallah Hamisi, watu wengi hawakuexpect kwamba Simba wangeweza kumtambulisha mchezaji huyu kama mchezaji mpya, lakini ngoja tukupe details kidogo kuhusiana na Abdallah Hamisi, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Abdallah Hamisi jina lake kabisa ndio hivyo, Abdallah Hamisi Riziki, ambapo mchezaji huyu ana umri wa miaka 24 na una urefu wa futi 5.7, na huyu ni mzawa kabisa nchini Tanzania na anacheza eneo la kiungo mkabaji, yani namba 6. Anajua kunusa hatari pindi timu yake inapokuwa inashambuliwa, basi anajua kuziba ile mianya ya washambuliaji wapinzani wao ambapo pindi watakuwa wanashambuliwa. Na ametoka katika klabu ya Opara United ya pale nchini Botswana. Lakini Abdallah Hamisi ameweza kusajiliwa na Simba, pia ameweza kuvitumikia vilabu kama Muhoroni ya pale nchini Kenya na amecheza Sony Sugar ya pale nchini Kenya, bila kusahau Bandari FC ya pale nchini Kenya. Lakini soka lake la kulipwa alikuwa akicheza zaidi kule Kenya, na tumeona mara baada ya kutoka Kenya akaenda Botswana katika klabu ya Opara United, na katika timu ya taifa ya Tanzania amewahi kuitwa mara moja. Kwa hiyo tunaona ni kijana ambaye kwa sasa soka lake anakwenda kuliendelezea hapa nchini Tanzania katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, miongoni mwa wachezaji ambao wana talent kubwa sana hususan katika eneo la kiungo. Kwa hiyo tunaona kwa sasa eneo la viungo wakabaji wa Simba kwa sasa linaundwa na Abdallah Hamis, bila kumsahau Fabrice Ngoma, ingizo jipya kutokea katika nchi ya DR Congo, bila kumsahau Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin Selemba. Kwa hiyo hiyo ndio safu ya viungo, bila kumsahau Nasoro Kapama, kiungo wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona Simba ya msimu ujao itakuwa ni fire, Simba itakuwa ni bora kweli kweli, itakuwa tishio kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kufanywa na klabu hii. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kiungo huyu mkabaji anayefahamika kwa jina la Abdallah Hamisi, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo imeweza kumtangaza beki wa katikati kutokea hapa hapa katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Hussein Kazi, ambapo mchezaji huyu alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Geita Gold. Hussein Kazi ni mnyama, ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kutumika msimu mpya 2023 2024, ambapo mchezaji Hussein Kazi tunaona ni mchezaji ambaye atakwenda kusaidiana na mabeki wa katikati, yani hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Kennedy Juma, Che Malone Fondoh pamoja na mwamba anayefahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Watu wengi wanatamani kumfahamu beki huyu, CV yake imekaje? Basi tunakwambia Hussein Kazi ni kijana mwenye umri wa miaka 23 na amecheza soka la kulipwa nchini Shelisheli katika timu ya Foster FC Club.
Kwa upande mwingine tunaona mchezaji huyu mara baada ya kutoka Foster akajiunga na klabu ya Mbeya Kwanza kabla ya kushuka daraja, kisha Polisi Tanzania na baadaye akasajiliwa na Geita Gold. Kwa hiyo Simba imeweza kumsajili beki huyu na kumpa kandarasi ya kuitumikia klabu hiyo. Mina Simba siku ya leo wameamua kushusha vyuma vitatu hawa wachezaji wazawa, tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Shabani Idi Chilunda, bila kumsahau Simba imeweza kumtambulisha beki wa katikati Hussein Kazi, na mchezaji mwingine ambaye Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni mchezaji Abdalla Hamisi ambaye anacheza katika eneo la kiungo. Shuka eneo la comment katika wachezaji.